Kuna hii video ambayo inamuonesha Wastara Juma akiwa na Sheikh Abdulrazaki, yule aliyekuwa mume wa Diva the Boss, na pia Sheikh huyu jamaa ni mwigizaji wa tamthilia ya Jua Kali. Kama unavyoona hapo, wapo kitandani wakiwa wanapiga story. Watu wengi sana wameweza kupongeza kile ambacho amekifanya Sheikh Abdulrazaki baada ya kukaa na Wastara kupiga naye story moja mbili tatu, na wengi wakisema kwamba kilichokuwa kikimsumbua haswa Wastara Juma ni yeye kuwa na msongo wa mawazo, hali ya upweke na nini, ndio kitu ambacho kimemfanya yeye kuwa kama mgonjwa na kuwa na hasira za hapa na pale, lawama zisizoisha, kwamba ni tatizo la kisaikolojia. Kwa hiyo alichokifanya Sheikh Abdulrazak ni kwamba ameenda kumfanyia kitu ambacho ni kama tiba ya kisaikolojia, kwamba hivi anampigia story na kumuondoa ile hali ya kuwa mnyonge, kujisikia vibaya, upweke na nini. Watu wamepongeza sana hatua hii, lakini kwa upande wangu mimi sijaelewa na sijajua hii imekaaje kidogo. Watu wamepongeza, lakini je, kilichokuwa kikimsumbua Wastara kweli alihitaji kukaa na mwanaume kitandani ili akili yake iweze kukaa sawa, ama alihitaji tu mtu wa kumtoa upweke, stress, labda kupiga story? Kulikuwa kuna njia nyingine ya kuweza kupiga naye story nje ya kuweza kuingia kitandani na kulala kupiga naye story? Kwani hii ilikuwa inamaanisha nini? Tiba yake halisi alikuwa anahitaji nini? Ni mapenzi. Yaani mapenzi ya namna hiyo, kwamba kwa nini asingeenda kukaa Lamata akaenda kukaa pale kitandani wakapiga naye story, au isingekuwa tiba? Au tiba ambayo alikuwa anahitaji Wastara ni tofauti, ambayo hakuwa inahitaji, hakukuwa na haja ya mwanamke. Sijaelewa ni tiba gani ambayo Wastara Juma alikuwa akihitaji, lakini kwa upande wangu mimi sikuona kama ilikuwa ni tiba yoyote, na kwamba sikuona kama ile iliweza kusaidia chochote kwa upande wa saikolojia ya Wastara. Kama ni watu wa kupiga nao story, basi angehitaji watu na wangepiga story pasipo kuingia kitandani na mambo yakaenda, na haikuwa tiba basi, au aseme tu kwamba ni ilikuwa tu ni kukaa kitandani, lakini isisemekane kwamba ni moja kati ya tiba ya kisaikolojia. Kwa upande fulani, hata wataalamu wenyewe wanaweza kuambia haikuwa tiba, na si kwamba tuamini kwamba ilikuwa ni tiba kwamba anaweza kakaa sawa baada ya hivyo na nini, kwamba ndo hicho alichokuwa amekikosa. Ni kweli Wastara ni mgonjwa na anachohitaji ni kufanyiwa matibabu, na kama ni msaada asaidiwe, lakini kwenye upande wa kwamba na matatizo ya kisaikolojia hapana. Ni kwamba shida zimekuwa tu nyingi na matatizo yamekuwa kimwandama, kwa sababu story yake ukifuatilia tangu hapo awali kwamba cha kwanza kabisa alipata ajali mbaya sana. Nakumbuka ajali alipata katika mazingira ambayo pia ni magumu sana, kwa maana ya kwamba alipata ajali kipindi ambacho anaenda kufunga harusi, ni kipindi hicho anaenda ukumbini na nini, kapata ajali. Baada ya ajali, hata hivyo mumewe katika mazingira magumu hakumwacha na wala hakumtupa, wakaendelea naye kuwa naye pamoja hivyo mpaka mwisho wa siku akaja kufariki dunia na kumwacha. Hii ikaja kumpa majonzi sana na maumivu, mtu ambaye ulikuwa ukimpenda akaja akafariki na kukuacha, ingalia kuwa bado ana mtoto mdogo na nini, na bado alikuwa akimhitaji na alikuwa akimtegemea kama mlezi. Lakini licha ya hivyo ule mguu bado ukawa unamwandama kwa sababu alipata ajali na mguu ulikatwa, hali ya mguu wake ikawa si nzuri, ikawa ni mbaya, na hiyo ikapelekea kwamba yeye mara nyingi kuwa na maumivu ambayo akimpelekea kwamba apate matibabu makubwa zaidi na apelekwe hata aende India, mara avae mguu bandia na nini, na bado ule mguu ulikuwa bado ukimsumbua. Licha ya hivyo Wastara maradhi kibao yakuwa yanamsumbua. Hapa karibuni kuna maradhi mengine yamejitokeza, mara wengine wanakuambia ini, sijui mafigo, sijui ugonjwa wa ngozi na mambo kibao ambayo yalikuwa yakijitokeza. Wengine wanakuambia kwamba aliwekewa sumu, kama hivyo, ilikuwa ni mambo mengi sana. Kwa hivyo yeye anahitaji ni matibabu na mambo mengine hayo, kusema kwamba ni upweke na nini ndio amesababisha yeye kuwa hivyo, hapana, si kweli. Ni shida tu zimeweza kukuja sehemu moja. Mtu yeyote yule ambaye shida zikifululiza watu watakuona kama umechanganyikiwa, lakini hajachanganyikiwa, ni shida. Na tiba ya shida basi ni kuweza kutatuliwa, kwa maana ya kwamba kama ni michango mchangieni, kama ni vyakula apewe, kama ni upendo hivyo apewe. Lakini sidhani kama kuna upendo mwingine wa kuja kulala kitandani tukaamini kwamba ni upendo wa kipekee. Vipi kama mimi nikajitoka zangu from nowhere na mimi nikataka kuja kulala kitandani kama Abdulrazak, nitaruhusiwa kwenda kulala naye kitandani kwamba nampa tiba ya kiasili, nampa tiba ya kinini, ya kisaikolojia, tiba ya kisaikolojia? Mimi nafikiri kwa upande wangu hii haikuwa sawa na wala si tiba kama wengi wanavyofikiri, na hawakustahili sana kumpongeza Abdulrazak kwa kuingia kitandani kulala, lakini wangempongeza Sheikh Abdulrazak kwa kwenda kumsalimia tu basi. Pengine kulala kitandani ile ilikuwa ni extra zaidi, ilikuwa ni ziada tu, na kulikuwa hakuna haja kupongeza kwa kitendo cha kuingia kitandani. Wangempongeza kwa kitendo cha kwenda kumsalimia, pengine tungeweza kusema sawa. Je, wewe kwa upande wako hii imekaaje? Mimi kwa upande wangu nilipinga kabisa. Tuandikie kwenye maoni hapo kwamba hii ni sawa au si sawa. Mimi ni Steven Kamil na hii ni Spruce Online TV. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare Ili uwe wa kwanza kupata update na makala.